Hallelujah.
Hata yangu wewe waweza kuyasikia ya yule.
You can even hear my claps.
Na sikupigii wewe, napigia Mungu
I'm not clapping for you, but I'm clapping for God.
aniponyaye, aniokoaye, ambaye anasema shida zikija niite nitakusikia.
The one who heals and saves you. Who says, call me when you're troubled and I'll hear you.
Huyo Mungu aliye juu alisema pigeni makofi.
The God who is above, he said, clap your hands.
Huwa anapiga mpaka inalia namna hiyo.
So I clap in that manner.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tena napaza sauti mpaka nisikie ile call na vibrate.
And I'm very audible.
Napazi ya Mungu aliyeniokoa.
I shout to the Lord who saved me.
Saa hii ningekuwa kaburini.
I could be in the grave right now.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini ameniongezea siku kwa rehema zake.
But he has added more days for me. By his mercies,
Damu yake imesafisha dhambi.
his blood that cleanses all sin.
Unaimba huku unatafakari, ungekuwa wapi saa hii?
You sing while meditating where you could have been right now.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ulevi ulikuwa umekuweza,
You could have taken into drunkenness.
dhambi ilikuwa imekuweza.
The sin could have overcome you.
Unapoimba unatafakari, ungekuwa wapi saa hii?
When you sing, you meditate where you could have been.
Ni Mungu wao ndiye amenirehemu.
It's God who has had compassion.
Utasikia kumpazia sauti na kumpigia makofi bila kujali koti lako wala kiremba chako.
So you'll feel you should be audible and clap unto him without caring your dressing or your turban.
Haya, muite sasa siku za tabu,
Now call upon him when you're troubled
nawe umemtolea dhabihu ya kushukuru kwa kumpigia makofi ya shukurani na kelele za shangwe.
and you've given him a sacrifice of thanksgiving by clapping and shouting.
Dhabihu hiyo umeitoa kwa utiifu wote.
You've given that sacrifice with all the obedience.
Haya, niite siku za tabu.
Now call upon him when you're troubled.
Anasema nitakuokoa na wewe utanitukuza.
He said he shall save you and you shall glorify me.
So kupenda Mungu na kutii Mungu kunaanza hapa chini.
Loving and obeying God begins from very far.
Si hukumu wanaoimba oh, yeah.
I'm not judging.
Hao nao ni imani yao.
So that's their faith also.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisemi wanaoimba kwa utaratibu pole pole kama malaika
I'm not saying those who sing very smoothly like angels, that they're sinners, no.
kwamba ni wadhambi. Hao nao kwa imani yao.
Now that's their faith.
Amen.
Amen.
Sisi tulifundishwa na baba wa mwanzilishi na mama mwanzilishi.
You are taught by the founder parents.
Mungu wetu anasema pigeni makofi, pazeni sauti kwa shangwe.
Our God says that we clap and we raise our voice of triumph.
Tangu tufundishwe hivyo, tukaona Mungu akifanya kazi.
Since we were taught that, we saw God working.
Ndio tuaminifu kwa hilo.
So we are faithful in that.
Maana mwana umleavyo ndivyo akuavyo.
How you take care of a child, that's how they grow up.